Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, nataka nikufundishe jambo hili litakalobadili historia ya maisha yako. Hizi ni ndoto kuu nne unapoziharibu mapema na kupa uhakika baraka, utajiri, kustawi, kufanikiwa, kuzidiwa, kuandamwa na mambo makubwa lazima kukupate kirahisi. Lakini ukishindwa kuziharibu unapokuwa umeziota, ndugu yangu, unatafuta laana na mikosi kuzidi kukuandama kwenye maisha. Ndoto ya kwanza ni ndoto unapojisaidia samaki. Kumbuka, samaki ni ishara ya utajiri, mafanikio, kustawi, kufanikiwa. Unapoota umejisaidia samaki, ina maana umeondoa ile baraka ndani yako, imetoka kama uchafu. Kujisaidia ni ishara ya kuondoa uchafu, kuondoa takataka, kuondoa mateso, kuondoa magonjwa, kuondoa kila chochote kibaya kinachokuwa kinaathiri maisha yako. Unapoota umejisaidia samaki, ina maana ni ile baraka iliyoko kwenye maisha yako, adui ameitoa kwenye maisha yako, imeondoka baraka, imeondoka ndani ya maisha yako. Unachotakiwa ni kuomba Mungu airudishe baraka yako kwenye maisha yako. Ndoto ya pili, unazuiwa na kukandamizwa usifagie kijijini kwenu au nyumbani kwa baba yako. Ishara ya kufagia huwa ni ishara ya kuharibu, kuvunja, kuteketeza madhabahu ya giza. Kufagia ni kuondoa uchafu, kuondoa tatizo, kuondoa takataka, kuondoa laana, kuondoa mikosi. Unaposhindwa kufagia kwa sababu ya kukandamizwa, ina maana ni nguvu za giza, mababu na mababu, mizimu na misukuli, au mambo yote ya giza yanalenga kukutengenezea hali ya kukuzuia ili usiweze kuondokana na yale matatizo yanayokuandama ya ukoo au ya kifamilia. Unachotakiwa ni kukataa na kupata nguvu ya kufagia ili Mungu akakuondolee kila laana na mikosi na connection ya madhabahu ya kiukoo. Tatu, ndoto unanyolewa nywele kijijini. Kunyolewa nywele, nywele huwa ni ishara ya utukufu, heshima, akili, mafanikio, ubunifu, kustawi, baraka. Unapoota umenyolewa, ina maana ni nguvu za giza za kiroho zinazolenga kuchukua baraka zako, kuchukua neema yako, kuchukua mafanikio yako. Ndio maana unapoenda kwa waganga wanaweza kukwambia leta nywele fulani fulani, au fanya, au unaweza ushangae ulale ukute umenyolewa nywele. Kwa hiyo ni wachawi wanalenga kukuondoa ufahamu, kukuletea magonjwa, kukuletea maumivu, lakini kukuondolea ile nyota na ubunifu wa maisha yako. Unachotakiwa ni kukataa kila nguvu zozote za giza zinazolenga kuharibu na kuondoa utukufu wa maisha yako. Ndoto ya nne, ndoto begi lako umelisahau kwenye gari na gari limekimbia, hujaliona na limepotea. Kumbuka, begi ni ishara ya kutunza, ishara ya usalama, ishara ya mzigo wa maisha yako. Mfano, unasafiri una begi, na maana ni baraka zako, ni utajiri wako, ni mafanikio yako, ni mali zako. Unapoota zimepelekwa, ina maana kwenye gari, gari limeondoka, ina maana ni ishara ya mwizi amekuibia, giza limekuibia, matatizo yamekuandama, roho ya umaskini, roho ya hasara, roho ya kupoteza, roho ya kukosa mwelekeo, roho ya kuibiwa nyota, hatima. Unachotakiwa ni kukataa kila mikono ya adui, mikono ya kitapeli. Kumbuka, shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Hicho kitu lazima ukijue. Ndio maana unapokuwa umeota ndoto yote ya vitisho, ina maana inakuwa inalenga shetani kuiba kitu kwenye maisha yako. Mungu anakuonesha ili uchukue hatua na uharibu kila kazi za giza, ili Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Mimi ninachokwambia leo, ukiamua kusimama pale unapokuwa umeota ndoto isiyoeleweka na ukawa tayari kubadilisha mfumo wa maisha yako na kuishi maisha masafi na matakatifu, na upo hakika shetani hatopata mlango tena wa kuharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.